Bishop aliniambia, unajua hii kitu inakutafuta, sio huyo. Hii kitu. Sasa mimi nikamuuliza, na usikaje na hii kitu? Akaniambia, wewe kwa sasa ni taa kwa wengi, hii kitu inakutafuta. Nikamuuliza, na wapi? Akaniambia, unaona hiyo article imeandikwa kwa social media. Aliandika article ni mtu wa Kilifi, kijana. Mtoto wake nadhani bado anasoma hapa Kilifi International School, hapa kwa shule yetu tu. Alikuja akamweka hapa. Na aliambiwa, nenda uandike article hii kuhusu Pastor Ezekiel ili kumshikanisha na huyu, hivyo ndivyo atamalizwa. Mimi sijui sasa nani aliniambia. Nikishatoka jela niko huku shuleni, ndio huyo ndugu anakuja ananiambia, Pastor, mimi nataka nikuombe msamaha. Nikamuuliza kuhusu nini? Naomba upate siku. Nikamwambia hapana, mimi time yangu huwa ni ngumu saa hii. Akaniambia, Pastor, naona ile kushikwa kwako. Nikamwambia mimi ndio nilisababisha ukashikwa. Nikamuuliza kivipi? Ile article iliingia kwa Facebook, WhatsApp, Twitter kwamba wewe mara umenunua TV kwa fulani, wewe na yeye ni kitu kimoja, mara mili inaenda kwa mochari fulani. Mimi ndio niliandika na niliambiwa na fulani fulani, watu wawili watatu, niandike ili ushikwe utoke hapa. Kaniambia, lakini pastor, nilileta uharibifu fulani kwa mwili wa Kristo. Hata nilipoamua kuleta mtoto wangu hapa, watu wakaniambia, si wewe ulituambia kwamba wewe ndio uliandika ile kitu, inakuwaje unapeleka mtoto wako huko? Akaambia, mimi ndio niliharibu New Life. Heri nipeleke mtoto wangu huko sababu nilifanya kitendo. Pastor, nisamee. Nikamwambia ni sawa, wewe umesamehewa, lakini kwangu mimi I count it positive. Hiyo kitu imenifundisha mambo mengi sana katika ufalme wa kiroho. I came out of it very strong. I have done a lot of things that I would have never done. I've met people I would have never met kama sio hiyo kitu. I've received honor for standing up for the gospel ambao kama sio hiyo singepata hiyo heshima. Na kuna watu wengi wamesimama imara sasa sababu sikukubali kuangamizwa. Sasa yeye pia hawezi kubali kuangamizwa, amesimama imara. But at the same time, I tell you, 80% of those who are New Life believers, these people are spiritually dead now. These people are spiritually dead because of that. Hicho kitendo kiliua watu kiroho 80%. Wale watu mnawaonanga hapa wanajaa mpaka kule ibada zetu, those are new converts. New converts. Hawa watu kitendo hicho kiliwagonga. They no longer go to church. They no longer sacrifice. They never fast. They never tithe. They have a dead faith. Wengine waliacha kuangalianga TV. Wengine vile waligongwa. Unajua mimi ninaogopa kugongwa. Yaani nikigongwa naogopa kushuka. Heri nikae hapo, nikishapona naanzia hapo. Hao watu hawaendi church. Hao watu hawaamini. Hao watu hawamtolei Mungu. Na sasa hii wananisikiliza sasa hizi. Wanasema tu ni mimi. Mimi niliachanga imani ilitoka, niliachanga kuenda New Life kitambo, sijaienda ni. Na wanateseka. There are things I cannot waste time correcting. I cannot waste time correcting that. Sasa unaona, Wachawi wanatoka Tanzania wanakuja kuokoka, wanatoka Kongo wanakuja kuokoka. Lakini mtu anaugua next door Nairobi anakufa tu. Anaugua hapa Western anakufa tu. Sababu yeye aliambiwa yule Ezekiel alikuwa ni muuaji, ni kucamouflage, amecamouflage, si ndio? Ni kujificha, amejificha. Na ameamini hiyo. And there is nothing I can do about that. Maandiko yanasema nimewatunza wote kuwa salama, ila yule wa kupotea ndiye amepotea. My brother, there is nothing I can do about that. Hakuna kitu naweza nikafanya. Nakwambia ukweli. Saa zingine huwa naangalianga nchi yangu, napita ninaangalia watu, napita tu vile watu wanateseka, wanaumia, lakini unakuta mtu ametoka kama yule ametoka sijui wapi, yule ametoka wapi? Wewe umetoka wapi? Mwingine ametoka wapi? Eldoret. Eldoret ni karibu, achana yule. Kuna mwingine ametoka nchi nyingine huko. Na kitambo ifike Friday au tuko na meza ya Bwana next week, utakuta wametoka nchi za nje wengi. Na kuna testimony, hakuna testimony, hakuna testimony. Sidhani kama kuna kitu sijui wala sio mimi bora kuliko wengine. Ona hizi vitu zinafanyikanga politically. Ona yule pastor ambaye amepatikana Nairobi sijui na ukora. Shida sio huyo pastor. Hapana. Unaona hii kitu inafanyika Tanzania? Shida sio hiyo. Something else. Sio hiyo. Unafikiria ni huyu pastor ameanza? Si juzi wamesema kuna mwingine sijui Kisumu sijui amefanya nini. Can I give you a surprise? Si watu wa TV, they are very right. Walisema watu wa hii kamari ya Injili hii ya juzi. Si mliona kwa mtandao NTV eti watu wamecheza, pasa mwingine amepatwa akiwa amekono watu, kwani hamuonangi? Si iko kwamba anacheza bet na TV ngapi? 6, si ndio? Wewe nikuulize, hizi betting company, hata hizo hizo stations, si watu wana bet kwa radio station, si watu wana bet kwa TV station, tena inatangazwa live, si ndio? Washawahi kusema ni wangapi walitoa pesa na ngapi wamepata na ngapi wamepeana? Ushawahi kuona? Lakini huyu pastor kitendo chake si kizuri, si ndio? Ni mwingine. Sasa wangeanza watu, unajua kweli pastor huyu amekosea, amen, lakini ya Mungu inachunguzwa na ni tamu kwa TV, lakini wao wenyewe hawachunguzi zile zao za redio na za TV waanike. Redio zao zinafanya hizo, TV zao zinafanya hivyo, lakini ile ya Mungu tena inawekwa msalaba. Hiyo inatazamwa sana. Kile kinachomchafua nani? Kristo. Wala haimaanishi kwamba hakukosea. Mtu kama amekosea amefanya nini? Amekosea. Lakini ikiwa tunachunguza, tuchunguze, chunguzeni Ezekiel na mchunguze zile za maredio na ma TV zote. Unajua hakuna mtu atakujanga kuambia watu hizi vitu kweli. Chochote kinachopiga kanisa ni tamu kwa masikio ya Wakenya. Wanapenda sana. Wala si kwamba natetea dhambi kanisani. Chochote kinachopiga kanisa ni tamu kwa masikio. Nakwambia siku hiyo, that TV station Ilitangaza news moja, ile iliyobakia ilipewa nafasi ya kutangaza vile huyo pastor ni mchafu. Lakini lengo halikuwa ni huyo pastor, ni kuua mioyo ya wale wanaoamini Kristo, waseme kama wokovu ni hii, siendi kanisani. Lengo la shetani Kenya ni Kenya. Kwa nini hawachunguzi hawa mashoga wanafanya ushoga hii? Because it won't sell. Haina viewers. Haina viewers. Whatever inachafua kanisa iko na watazamaji kama wote. And that one causes blanket condemnation. Inatafuta wachungaji wengine, hata wale wanaofanya ya haki pia wamechafuliwa humo ndani. Lakini nyinyi mnaona huyo, wangapi watasema kama wokovu ni huyu, si huyu ni prophet sijui nani, mimi siendi kanisani, heri niabudu kwangu. Yule aliyeiweka alijua anaanika wachungaji wa kora, lakini ukimuuliza nafsi ngapi zimepotea, kama ni wachungaji wa kora, TV stations na radio stations ngapi zimefanya kamari na hakuna mtu anajua pesa zao zimeenda wapi? Kuna mtu anajua zinaenda wapi? Sasa najua wananisikiliza, wanapanga jinsi ya kunitafuta mimi pia. But let us ask a question. It is very important kufanya mambo haya, kutoa wale wanaofanya makosa, si ndio? Lakini kupeana one full news hour about this, na huwezi kupeana one full news hour about abductions and killings and murderers, lakini ile ya kanisa unapeana kuanzia saa 1:10 mpaka saa 2, hakuna kitu kingine kinatangazwa, hata sports hakuna. BBC ilitangaza nyingine kuhusu TB Joshua while the man was dead. Na huyo huyo BBC wali interview TB Joshua 19 early 2000, sijui 1990s, wakamuuliza, how do you perform these miracles? Kanisa linapitia kipindi cha machungu, na saa hii ndio huduma huwa inajengwa. Saa hii ya machungu ndio ministry huwa inajengwa. Mungu anachuja waoga, wadhaifu, waongo, lakini wale watatenda haki. Nobody will tell you about this. Nobody. Mimi ninawaambianga ukweli na hamunipendi. Wakenya tunapenda uongo. Saa hii serikali inapeana nyumba, si ndio? Si ndio? Wale wale watu waliosema hiyo kodi inaitwa hivi, kodi hatutoi, wale wale waliokuwa kwa streets. Saa hii watu wananikasirikia. We are happy when we talk about things that cannot help us. Last year budget ilisomwa? No. So there was no money for this year, si ndio? Lakini uchumi umepanda ulimwengu mzima. Tanzania ilisoma yao na ikaongeza. Uganda ilisoma yao, Rwanda ilisoma yao. Pastor, are you government sponsored?
Ushawahi kuona mtu yeyote hapa wa serikali amekuja hapa kunisponsor? Ushawahi kuona mwanasiasa amekuja hapa? No. I'm just telling you the truth. Saa hii serikali imejenga magorofa. Ile ya juzi wamepeana ilikuwa ni wapi? Saa hii hamjui, lakini mnajua mkifanya maandamano. Ya wapi? Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben. Si ndio? Saa hii watu wanasema nani alipewa? Hatujui nani alipewa. Hizo nyumba zile. Wewe ulitoa kodi, wewe wataka kupewa wewe? Si ulikuwa maandamano? Mbona tuko vinyonga? Hatutaki tutoe hiyo. Na ikitolewa imejengwa tunaitaka. Amefanya ukora, amepeana kwa watu. Si mlisema mtaki? Si mlisema nani hana nyumba? Si mliuliza swali, nani hajajenga kwao? Hii ni nyumba ya nini? Mimi sitaki nyumba. Sasa hii wataka nyumba. Kenya. Hapana, hapana. Na ukweli huu unawakwaza. Sasa hii mnatamani kuja kunifanyia maandamano. Mimi niwaulize, baba, wewe unatoka wapi? Toka wapi? Ha? Malindi. Meru. Kuna mtu anatafuta wapi? Nairobi. Si mlisema mtaki hizo nyumba? Si ndio? Zimejengwa. Tena mnaandamana mnataka hizo nyumba, si ndio? Kwani nyinyi ni nani ya? Mlikuwa mnataka nini? Hamna ukweli. Kupatikane wa kusema ukweli angalau Kenya isaidike. Kweli kabisa. Kweli. Ngojea, inaniuma huyo ndugu ameongea point. Inaniuma sababu hii nchi ni yetu sote. Amen. Ni yetu sote. Hivi ndivyo mlimfanyia Uhuru Kenyatta akijenga hizi bypass nini railway, si ndio? Sasa hii mnasema Kenya imejengeka kuliko mataifa mengine. Kwa nini tuko hivi? Chochote kizuri ni kibaya. Maneno matupu mtandao kila mahali. Vile mlivyotangaza kwamba hii kodi ni mbaya, nyinyi watu wa vyombo vya habari, si mwende mtangaze zile majumba amejenga. Ai, hii nchi saa zingine inaniuma. Hawatangazangi chochote kizuri. Kibaya ni tamu kwa unaweza kushtukia station moja inatangaza maafa, maafa, mpaka iishe. Jameni, mwingine ameokotwa huko akiwa amekufa. Kuna mwingine, na kuna watangazaji ambao wakitangaza wako na huzuni mpaka hata appetite ya kukula hakuna. Tuachane na haya. Kuna mwingine amepatikana huko amekufa, jameni, amegongwa, unasema jameni, hakuna hata mtu ametengeneza majani chai imeleta faida, angalau tutangazie watu kesho wawe na roho ya kufanya ukulima wa majani chai. Kama vile huwa tunatangazanga habari njema ya uponyaji wa Yesu. Jameni, vyombo vya habari, tangazeni pia mema ambao nchi imefanya. Ndugu yangu, uko na miaka mingapi sasa? 28. Si mtakuja kuongoza. Sasa mtakuja kuongoza nchi ikiwa hivi. Mimi niko 47, ni zamu yangu. In the next 30 years ni yenu. Mimi nitakuwa niko na 80 something. Na panga panga wengine waje kuhubiri. Mtakuja kutawala nchi ambayo inakaa hivi. Hakuna chochote kizuri kinatangazwa. News ya Kenya inakaa kama news station nyingine ya kimataifa, sitaki kutaja. Inatangazanga maafa tu, maafa tu, maafa tu, mabaya tu, mabaya.
Maafa tu, mabaya tu, maafa. Hakuna siku wanasema jameni, njooni muone barabara ya Dongo Kundu ilikuanga mbaya, saa hii inakaa kama China. Ile bridge ya kuvuka kule, wachana Likoni, hii nyingine Mtongwe, si imeisha? Hakuna mtu anatangaza kwamba imejengwa. Lamu Port inafanya kazi, hakuna mtu anatangaza. Lakini walikuwa pesa imeliwa, Lamu Port, simamisha hiyo mradi. Kenya itabidi Yesu Kristo ashuke na ngazi awaangalie, aambie jameni, ni mimi, okokeni kwanza. Mimi hiyo ndio injili yangu. Mimi hiyo ndio injili yangu. Amani, ufanisi. Your son will be okay. Your son will be okay. Karibu baba.
Pastor, mimi kwa majina naitwa Julius, nimetoka Taita Taveta. Nimeng'ang'ana sana kuja hapa, lakini nikawa sipati pesa. Ukiniangalia ninakaa kukosa pesa, lakini sina pesa. Na mimi nafanya kazi ya madini, kuchimba madini migodi.
Na una nauli.
Niko na taneli 3. Kila mfadhili akija anakimbia, kila mfadhili akija tukielewana, akienda arudi. Na niko na watoto watatu hawana mama.
Hawana mama.
Yupo ameolewa, nalea mwenyewe. Na hivyo nilikuwa kuna mwaka jana nilipigiwa simu kutoka Germany, nipewe contract ya kununua gold, nisaini mkataba wa forever.
Itano.
Lakini ilivyoyeyuka sijui jinsi kumeenda na kumenyamazwa, kumenyamazwa na kumenyamazwa. Juzi nikang'ang'ana na nikawa kidogo nasumbuliwa na kifua. Kuna rafiki yangu akaniambia, wewe si uje nikupeleke mahali hiyo kifua uitupie mtu mwingine. Nikamwambia ile shida napata siwezi kubali kutupia mtu mwingine.
Sitaki mwingine.
Mimi nitaenda kwa Pastor Ezekiel nikaombewa wapi huko. Akaniambia na kwa nini usiende siku zote? Nikamwambia sina pesa. Akaniambia wewe ni wa kukosa pesa? Nikamwambia sina. Akaniambia fanya hivi nikopee. Huyo mtu Jumamosi
Akakukopesha.
saa 2 asubuhi alinitumia pesa ya usiku. Kwa nie nije huko. Ikifika saa 7 usiku ile hatataki ilinipata. Ningepoteza dakika 5 ningekuwa siko.
Hauko.
Hiyo pesa kwanza nikaitumia hospitali na nikaongezewa hela nyingine ya 1500 ninunue ile pesa ishe. Nimenunulia Mariakani jana.
Umenunua?
Hiyo ni hela Mariakani jana. Kwa sababu niliona naweza kufia njiani. Sababu niliuliza mtu akaniambia leo hata ibada hakuna. Nakuja hata siku ambayo si ya ibada. Na nilikuwa nataka kuja kuanzia Tuesday. Imeshindikana.
Pesa zimeisha, siku ya kusafiri hata ibada hakuna.
Pesa zinaisha, hata ibada pia hakuna. Nimekuja nimelala pale usiku tena nataka kunishika hiyo kitu. Na hizo madude yote niko nayo. Nimeng'ang'ana kwa kucha. Sasa ndio niko hapa pastor. Kazi hakuna, nikifanya iendi, hata nakula uongo. Huu uongo uliosema watu wanakula.
Kuna watu wanakula na uongo.
Kwa hiyo sasa utafanya nini? Unaona kama ni njia ya Mungu amefungua, kumbe hata nilikuwa nimeokoka pastor zaidi ya miaka 5. Lakini hiyo anguka niliyoanguka naamka hata siamki. Nang'ang'ana kuamka hata siamki.
Yaani unatamani kuamka uokovu hauwezi amka.
Sijui. Nimetamani tena naomba mpaka usiku wa manane. Kwanza saa 6 ikifika mipaka ninyongwe niamke niombe. Lakini hata kuomba siwezi. Nimeisha.
Unyongwe.
Nasikia kitu kinaninyonga mpaka naamka. Ama hiyo kifua inanishika mpaka naamka na keti. Nikiomba nalala. Lakini hata maombi yenyewe hakuna. Hayaendi. Yamekuwa mazito. Kwanza nimehamia hapo mahali ninakaa. Sasa mimi nimezaliwa kule boda Taveta. Lakini nilikuja kupata kaploti Mwatate. Nikajenga kanyumba pale. Kwanza nimehamia hapo mahali. Maombi hayaendi. Alafu jana tena nilikuwa nimelala hapa.
Si nimejenga kanyumba ka room mbili. Alafu pande hii nyingine nimepanda mbaazi kwa hiyo plot. Nimeota mwanaume amekuja amefyeka hizo mbaazi zote chini jana usiku. Nikasema kwisha. Sasa mimi niko hapa sasa. Uniambie nitafanya nini? Watoto nimeacha wenyewe, ni wa shule, hata sikai na wao, hata sijua na wataenda wapi.
Baba, unaona dunia hii? Watu hawalali na kuamuka vile mnafikiria. Watu huwa wana, ikiwa mimi Ezekiel na kesha mchana, mchawi atalala yeye. Mimi na kesha usiku, mchana niko macho hivi. Na unaona natembea na hakuna mahali umeniona nikiwa nasema saa hii ni saa ngapi? Saa 8 na 35, si ndio? Na niliingia saa ngapi? Saa 3 na ama saa 4 na saa 4 na saa hii ni saa 8 na sijasikia uchovu hata kidogo. Nakwambia ukweli kutoka moyoni. Brother, I'm telling you the truth from my heart. Jana nilikaa bila chakula mpaka usiku. Nimekula saa 2, nilikula chapati moja na maharagwe na chai rangi na maji. Hiyo inisukume mpaka Wednesday. Si leo ni Tuesday. So leo flat, hakuna mpaka Wednesday. And I'm this healthy and strong. And the more time goes, the more I become strong. Because ile chapati ya jana jioni inaishaisha saa 4. So kuanzia saa 4 kuenda mbele, I use spiritual power and the strength of the body. So I'm clean. Hata ngozi hii, hata nyama na ngozi, upepo ikinipiga hivi naisikia kwa mwili. This body is very clean and healthy. Na sina upungufu wa damu, sina upungufu wa ngozi, sina upungufu wa maji, sina upungufu wa akili. Now, that is spiritual life. Nilikuwa namfundisha mke wangu jana, nikamwambia mama, ukitoka hapa, ameongea vitu vingi, kwa hivyo kwa hizo vitu vingi nitafundisha vitu vingi. Wewe usiwe na haraka. Si heri uelewe na ufunguliwe. Sababu hata ukiniambia pastor, jino langu linang'oka, si bado ni kuomba tu. Lakini hii mafundisho si imesaidia, ile mafundisho kuhusu mtoto wake si imesaidia wengine. Now, life iko hivi. Hapa kuna natural life. Hii ambayo ni body, your soul and your spirit. Hapa unaweza kukutana na anything, disease, death, suffering, poverty. Hapa this level unaweza kukutana na kila kitu na hautajua, na unaweza kufanyiwa anything hapa, because it is your spirit, your soul, your body. The spirit of a man, soul of a man, body of a man equals to a human being. Okay? Now, hapa juu, then wakati ambapo tunaingia katika maombi, mimi nitawafundisha hata kama hamuelewi, mtaelewa siku moja. Sababu I can only teach what I know. I cannot teach what I don't know. This is what I know. When you pray, there's what I call the spiritual dome. Hapa. Hapa huwa kuna kifiniko. You should never know from here going up here. This is natural life. This is supernatural life. This is another life altogether. It is your body, your soul, and the Spirit of God. The Bible says, and For us who are born again, we have been given the Spirit of God and the mind of Christ. Now, how important is this spirit? Hapa, you need natural food to sustain your body. How you eat well, balanced diet, how you sleep well, how you rest. Don't allow anger. Bwana Yesu asifiwe. Because everything is body, natural body, natural soul, the spirit of a man. Lakini hapa, you need spiritual food. Now, nikiongea kuhusu spiritual food, nitakwambia kitu fulani ba. Unajua bado ninakujibu tu, lakini kuna mtu anastahili kujua hii. Mimi, unaona hili neno ninalohubiri, si unaona nikimaliza naenda kule kwa wagonjwa, wanaombewa, hata leo ni kama wako wameombewa, wanapona. Mtu anasikiza neno alafu anasema, Pastor, tangia niingie hapa New Life nimejenga nyumba, nimenunua mashamba, niko na biashara. Ushasikia hiyo kitu? Ili neno linakuwa chakula. Ili neno linalisha roho yako. Umeokoka sasa. Sasa unapewa the Spirit of God. The Spirit of God feeds on spiritual food, the Word of God. And that spiritual food must be nutritious. Ni lazima iwe na madini ya kutosha. Na madini ya kutosha inapatikana kwa huyo pasta kufunga na kuomba, kumtolea Mungu sadaka na kusoma neno, ili Mungu aweke nguvu. The Bible says, and when Jesus came down from the mountain after fasting, his message was full of power. He was not preaching like the teachers of the law. His teaching was of power. So that power, the Bible says, and the Spirit came upon him. And Jesus says, and the Spirit of the Lord has anointed me. That power is what will change your life. That power is what will make the word of God become a nutritious food. Sababu mwingine ataifundisha na haikusaidii. Lakini mwingine anakuambia, Pastor, tangia nianze kusikiza hii kitu nafundisha, Pastor, maisha yangu yamebadilika. Niliachanga ukahaba, nilikuwa na nyongwa imeisha, watoto wangu walikuwa hivi wamekombolewa, bwanangu hakuwa na kazi, ako na kazi. Mimi nashinda hapo nikisikiza. Kwa sababu that word is the food for the spirit and it must be nutritious. So the nutrients is what you call power. Now, sasa turudi hapa kwako wewe unayeomba. Ulikuwa umeokoka. The moment umeokoka, unatoka hapa unapenya hapa. Baba, kupita hapa ni ngumu, hiyo sikufichi. Si mmeokoka nyinyi? My daughter, umeelewa? Vile umeitika umeelewa. Unajua kupita hapo ni ngumu. Kupita hapa ni ngumu. Uwe a supernatural person ni ngumu. Mtu asikudanganye ni rahisi. Kuokoka ni rahisi, ni kama kuanguka pululu. Lakini hapa umeokoka. Hapa ni ngumu. Tuseme kwa mfano, unajua ni kwa nini nimemuuliza ameokoka? She is a very beautiful girl, daughter of mine. Lakini hii nguo amevaa tu anakuja church. Lakini kama hakuji church lazima atoe hii, sababu akivaa hii watu wataonaje uchi wake, ajue yeye ni mrembo. So hii amejaribu sana, lakini hiyo huwa ni kukamata mtu. Yeye aache hiyo maisha, aanze kuvaa hii skati, kwani amekorogeka akili? Atoke kwa hiyo maisha hiyo, badilisha hiyo, avae hii nguo, kwani amechanganyikiwa? Hiyo ni kutoka hapa, natural life that will make men seduce you. How should you dress? How should you talk? Your body language, your eyes, whatever.
To make men love you. Makeup. Utoke hapa, upenye hapa, you be a spiritual person. Mimi sina makeup, navaa kama Muislamu. Haijulikani ni Mkatoliki, ni Muislamu, ni imamu, ni father, lakini nyote mnanipenda na sijui, hamjui mnanipendea nini. Because of the supernatural life. Mwingine anasema mimi sikupendi, unipendi na unaniangalia kwa TV. Si uangalie wale wengine unaopenda. Unajua unadanganya, unajidanganya kwamba mimi sikupendi, unipendi na uangalie mwingine. Hapa baba, ukitaka kuenda hapa na umeokoka, shetani analeta tamaa. Atakugonga ufilisike ndio uache uokovu. Atasababisha mke wako awe mkorofi aende, angalau uanze kuzini sababu utakaa bila mke. Shetani atasababisha hata watu wa kwenu hawakuelewi, wanakwambia tangia uingie kwa wokovu umebadilika wewe, ndio urudi nyuma. Shetani atasababisha hata boss na ataleta kasichana kengine kazuri, yani kabla hujaokoka hakuwako, tangia uokoke. Hey. Nasema wai Ezekiel, unasema ni dhambi. Tutaingia kwa dhambi alafu tutaokoka tena kesho. Mwenye haki anaanguka mara saba lakini anainuka tu. Ezekiel, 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 hata wewe unaweza kuona mwanamke kama huyu ukamwacha. Ezekiel. Yaani analia na jina langu sababu mimi ndio huwa namuhubiria namwambia achana mpango wa kando. Sasa analia Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. Ezekiel. Nitakuja kanisani next week. Kwa leo tu. Huyo binti ni mzuri, ni mrembo. Kama we ni mwanadada, huyo mwanamume ni mkarimu, hajaoa, hajaolewa, ni mzuri wa kuelewa. Mpaka yule mume wako unasema jameni, yule mume wangu alikuwa mkorofi. Oi, oi, oi. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie Pastor Ezekiel. Ai, Ezekiel, mimi siwezi nikarudi huko, sirudi huko Pastor, mimi sirudi huko. Sirudi, sirudi. Mimi naolewa na huyu. Heri hata niache New Life nichukue huyu. Saa hiyo ubaya na uzuri ni kwamba ni wewe peke yako ndio unaona uzuri wake. Wengine wote hawamuoni yeye ni mzuri. Ni wewe tu. Na ikikushika inakushikanga kama wazimu. Unatembea usiku na hakuna mtu amekuamsha. Mtu aseme amen. Sasa hizo zote ni za hapa. Na kama utashinda watakuja kwa afya. Wanakupiga na afya mpaka unasema mimi siwezi kufunga. Na kama hamkuja kuniona na nilikuwa nimeugua, haja gani kwenda kwa hiyo kanisa? Na kama utashinda hiyo, kutakuja kama ile maneno ulisikia sijui Pastor Ezekiel ameshikwa. Kama wokovu ni huo, ikae. Everything ili ushindwe na wapi? Hapa. Ukipenya huku huwa kuna haleluya nyingine. Hapa. Hapa now you begin to operate in power, you have authority. Unaweza kuomba. Unasema unaomba na hakuna upenyo. Mimi sasa mimi nikienda maombi mahali kuna upenyo. Unaona hapa wanaomba wako na upenyo, mimi sina upenyo hapa. Mimi naendanga mahali hakuna upenyo. Hapo ndio natafuta, hapo ndio tamu. Kama sasa hii nimepanga crusade UK. Na hiyo crusade is one of the biggest crusade I've ever conducted on the face of earth. Na iko nchi nyingine na ni kwa wazungu na nakuja huko. Sasa hapo hakuna upenyo. Hapo hakuna mzungu anajua Ezekiel anahubiri na Kiswahili. And you say ninaenda kwa auditorium kubwa. Sasa ukishafika hapa unakuwa mshale. Unadunga sehemu haidungwi. Unaweza kusema hakuna Mungu kama wewe. Mwingine anapona kule. Hata kama wewe si pastor, unaweza kusema mimi nataka kufungua biashara ya hoteli. Ndugu yangu, hiyo biashara itanawiri. E, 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 E. Sababu hapa haukamatwi na mapepo. Haunyongwi.
Upotezi pesa, uko na wisdom nyingine si ya kawaida. Hapa kile kitu kinafanyika, we huwezi gongwa na afya. Ikiwa huyu ni mfanyikazi wako na huyu ni mfanyikazi wako na huyu na huyu, watagonga huyu na watagonga huyu, watafanya vitu ambao vitakudisturb. Ai, nani huyo? Nani huyo? Hizo zinasababisha you don't concentrate on prayer, fasting, giving. Saa zingine wanaweza kutumia huyu kugonga biashara yako. Si umempa kazi? Hiyo biashara imegongeka, mara anakwambia, oh boss, ulinipa milioni 2 nipeleke benki, nimeibiwa. Sasa huyu naye, huyu ameibiwa pesa kivipi? Kivipi? Ngoja ndugu, najua nimekugonga mahali. Kivipi huyu sasa ameibiwa pesa kivipi? Unaingiwa na stress, ile mawazo ya maombi hakuna. Na kama ulikuwa utoe shilingi milioni 1.5, sasa una cancel kutoa kwa sababu kumeibiwa milioni ngapi? Umepungukiwa. Na ukikosa kutoa hiyo, umerudi mpaka hapa. Sasa ile neema yako ya kuinuka hakuna, umekuwa distracted, umerudi mpaka hapa. Sasa haupandi, umeanza kurudi hivi. Unaona? Yaani tangia huyo dada apoteze milioni 2, hata roho ya maombi imepotea, hata matoleo najiuliza natoa ya nini? Hata last Sunday sikuenda kanisani. Unasikia hiyo? Sasa uko hapa ndugu yangu, sikudanganyi. Hapo ninasikia mtendakazi anasema niliota ndoto fulani, hata sijisikii kwenda ibada. Unakuja unagonga hapa. Hapa huwa ni pagumu. Na shetani ataleta kitu kingine. Mara umepata message fulani kwa simu ya mke wako. Oh my God. Lete simu. Lete simu. Wewe ndugu, hauna simu na uko na tai wewe. Kwa hii tai uko na hii. Oh, haina neno brother. Ataanza kusema, baby, what is this? Nani huyu amekuandikia hani? Hata mimi nimeipata. Hata wewe ufanye. Oh, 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 oh. Hawa ndio wanadanganya. Si wewe ndio uliniambia niende kwa Pastor Ezekiel niokoke? Ndio hii. Chukua. Hata hiyo wokovu ikae. Hata ningeenda kwa dini yetu. Mara wengine wamepoteza pesa, mara messages zingine napata kwa mke wangu. Wewe huwezi patikana, bado unagongwa na huku. Wana Nairobi wanasema unasetiwa na huku. Unagonga gonga huu mti. Ta ta ta. Inaanza kwenda hivi. Ghafla utapenya hapa. Ndugu yangu, ile speed utatoka nayo hapa kurudi hapa kwa floor, hujaiona. Sasa hapa, wajua hapa ulikuwa hauugui. Sasa ndio wanakuja na hiyo ugonjwa wa moyo. Ukianza kuhema na zile vitu unaambiwa ni vitu wanakuambia sijui heart whatever, sijui your heartbeat, high blood pressure, sijui diabetes, meza hii, na ukizimeza uponi, ni kama inapoa inaamka na ikirudi imerudi kama yote. Ile pesa ukipata imeingia kwa ile matibabu, kitu kingine kimeharibika vibaya, pesa hiyo sasa ni hapa. Mtakatifu aliyekuwa anaenda anateremka. Yaani ukianza kuugua una in the name of Jesus. Ukitaja in the name of Jesus unashikwa na kausingizi. Utaota ndoto mbaya, meno yako yote imeng'olewa. Meno yangu yote iko nazidai. Unadai nini? Sisi kwa hapa. Unagongwa, unamaliza miezi 6. Sikudanganyi. Wewe pia mahali watu wamelazwa wagonjwa, wewe pia umelazwa. Hapo watu wanakuja. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Njoo Hapa ujifanye kwa mgonjwa. Wewe ndio nakufukuza uendi. Baada ya meza ya Bwana uende. Lala hapa. Mgonjwa analala na hivi, analala na mgongo, mgonjwa analala na mgongo. Rafiki yangu wewe katika. Leteni wapendwa wengine waje waombe. Wapendwa. Ndugu William, utaanza na maombi. Mpendwa, usijali. Wewe Bwana anajua kazi uliyomfanyia. Hawajui huyu mtu amegongwa. Ndugu William, utaanza maombi. Ndugu Ben, utaingia kwa kukemea. Wewe utafunga. Maombi ya watu wangapi? Na bishop ameketi hapa anasindikisha. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala. Na wote wamekula. Na mmoja ni mzinzi, mwingine ni mkora, mwingine naye anaota ndoto mbaya. Wamekuja kumtolea huyu ndoto. Wewe ni mzima, amuka. Lakini sinaongea ukweli. Wanaanza tawala maisha ya Bwana, rudi hapa. Wale wapendwa warudi. Uliyekuwa mgonjwa. Mke wake ako wapi? Yule mke wake alienda. Mtoto wangu njoo. Wewe ndio mtoto mdogo. Wengine nikipeana mfano atasema pasa alisema mimi ni mke wako, tuende. Huyu ako na miaka 18. Sasa huyu akishajua bwanake alikuanga mtumishi wa Mungu amegongwa, sasa huyu anajua bishop ameingia, senior prophet na watenda kazi, waombezi, intercessors hodari. Sasa huyu anaenda kupika chai, mkate, mayai, mandazi. Shughulika, shughulika huko. Tawala maisha yangu Bwana, tawala.
Bwana tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana tawala, ewe Bwana.
Haleluya. Oh Bwana, tawala maisha. Haleluya.
Oh, tawala, tawala.
Hiyo haleluya ni ya ile chai inapikwa. Wakitoka huyo mtu ameugua amekufa, ndio bishop achangiwe, awekewe mafuta gari, watendakazi wachukuliwe basi, wanapeleka ndugu. Dunia sio kwetu, sisi ni wasafiri. Usilie kama mtu asiye na imani, uwe na imani. Haleluya. Huyu anayesindikisha mwenzake yeye pia kesha amekuja. Haleluya Bwana. Naangalia unasema hii sasa inaenda wapi? Mwenye haki akigongwa ateremuke apite hapa. Oh. Atavurugwa, wanakufa hata kuku. Hata kuku. Panya wanatembea kwa nyumba yako mpaka wanakuja wanasimama karibu na kabati, wanasimama na miguu miwili, wanaosha mdomo. Ukiona hivi. Sijui kama ushawahi kuona panya wanasimama na miguu miwili. Wanaosha mdomo. Na hawakufi. Unakutana na mende wa jeuri wanatembeaga hivi. Sijui wale mende wanatokanga wapi. Hana mbio. Ako na afya kweli. Ukienda kumkipiga ameingia chini ya meza, utatafuta mpaka kesho. Ukiangalia kule unaona mwenzake kwa ukuta anafanya hivi, zile pembe zake. Haleluya. Yaani nyumba imekuwa giza, watoto ni wagonjwa, mke naye ndio huyo marehemu, kule kwingine kumeharibika, biashara imeharibika. Unatoka kwa ile kanisa yenu iko na nguvu, shetani anakuambia Nenda kwa hawa wamekutembelea. Unaenda kwa wale ile kanisa ambayo iko karibu, unasema ile kanisa yangu ni mbali, sina pesa, nimefilisika. Unaingia hapo. Hapo ndio sasa Mungu hayuko. Tangia uingie, unaota ndoto ukiwa unakohoa mpaka meno inatoka nje. Unasema, unampigia pasta, na kwa vile pasta wako anajua ulikuanga na gari nyingine na imeisha, anajua umebakisha bakisha kapesa kingine. Ukipiga simu tu, halo, leta ile simu. Leta ile simu. Asante ndugu. Halo. Ndugu. Kukohoa. Meno imefanya nini? Meno imeng'oka. Kwa ndoto. Shinde pepo mchafu. Iweka mkono kwa mdomo, utawekaje mkono kwa mdomo? Yaani kitambo ujue imeisha, unagongwa huku. Mimi nishapitia mambo hayo. Unagongwa mpaka unaketi hivi unafikiria kumetulia, unaletewa barua nyingine ya polisi. Unamaliza hiyo unafikiria imeisha, unaletewa barua nyingine ya madeni kama ine. Ndugu, ninawashauri usitoke hapa kwa supernatural life. Kaa hapa. Hapa kuna afya tele, hapa kuna ushindi, hapa kuna kibali, hapa kuna ndoto za kiungu, hapa kuna roho ya utumishi, hapo sisi ni zaidi ya washindi. Hapa chini si kuzuri kupenya hapa. Yani uombe na umtumikie Mungu, umtolee Mungu, penye hapa ni ngumu, lakini kuteremka ni rahisi sana. Hii ndio kitu ilifanyika kwako. Alafu wakati ambapo unainama hivi kimaisha, kuna mtu anainuka kimaisha. Watu wote hawainami. It is a seesaw. I see you, you saw me, I see you, saw me, see you, saw me. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana. Unaona huyu mtu huyu akiteremuka, huyu jamaa anapandishwa. Hivi ndivyo life ilivyo. Unaona siku ile umeanza maisha inashuka, nenda huko kwenu utapata kuna watu wengine wanapanda kimaisha tu. Wewe ikiwa kuna watu wanaweza kuchimba migodi yako, kuna migodi mingine inachimbwa inaleta pesa. Hivi ndivyo life ilivyo. Kaeni huku juu mtafanikiwa. Kaeni huku juu kwa njia zote. Kuteremuka ni rahisi sana. Unaona vile hauna pesa hivi, kuongea na msichana akubali ni rahisi sana. Rahisi, si mke wako hayuko, ni rahisi. Tena hakuitishi pesa, sababu ni kuporomoka, unaporomoka. Lakini kuomba upate nguvu. Now, number 2, ikiwa uko na nyota ya ufanisi, ndugu yangu, kile ulichokuwa ukifanya kifanye. Hata kama umemtolea Mungu, niwaambie ukweli, kuna kipindi unamtolea Mungu unaona matunda yake haraka. Kuna kipindi unamtolea Mungu na ni kama inaingia kwa shimo. Si ndio? Si ndio? Madhabahu ni ile ile, Mungu ni yule yule, matoleo yako ni yale yale. Kuna kipindi unamtolea Mungu saa hiyo hiyo, lakini kuna kipindi unamtolea Mungu mpaka unasema hapana, hapana. Amen. Listen to me. Nyumba ile uliojenga ya ghorofa moja haiendi chini mita 6. Ni mita kidogo sana. Bora tu wametengeneza base na wakatengeneza ring beam na wakatengeneza floor. Sasa wakiinua Itategemea hiyo chuma na hiyo base na ile floor. Hiyo floor imekorogwa na chuma. So hiyo chuma imeshikilia nyumba yote. Lakini siku ile utaanza kutoka kwa kiwango hicho, maisha ikipanda, ni lazima utoe sadaka na uone inafanya nini. Sijui kama mtu amenielewa. Nirudie. Nirudie lakini sababu kuna mahali nimekuacha ukiwa una hang. Si ndio? Nyinyi mnasikia ama mnashikilia hii kitu? Toeni hii kitu mrudishie mwenyewe. Unaona hii nyumba? Foundation yake ni hii. Hii ndio beam imeshikilia. Floor ni hii. Na kwa sababu hii imekorogwa na waya chuma, na hapa ametengeneza beam, ghorofa moja itasimama tu. Amen. Lakini wewe ushajenga hii nyumba, ile biashara yako ambayo inakusomeshea watoto, biashara yako ambayo imekupa nyumba, ile biashara yako ambayo imekununulia gari. Sasa tatizo yatakikana utoke hapa, uwe na kitu kinaitwa proper investment. Umenielewa? So utaanza kutoa ile sadaka sacrifice ulikuwa unatoanga number 7, number 10, number 12, number 5. Haifanyi kazi. Kuna mtu ashafikia hapa? Amen. Lakini huyu mtoto wangu amekuja akasema, Pastor, mimi hata sikutoa hiyo 5000. Hey, mimi nilitoa 500. Mtumishi wa Mungu, Mungu amenitendea, nimepata kazi. Unasema jameni, mimi nimejaribu hii, nimejaribu hii, nimejaribu hii, nimejaribu hii. Ili kupatia hii. Hii level haifai kwako. Sasa ikiwa haujajua, Bwana Yesu asifiwe, kwamba ya kupasa uongeze hizi zeros, sababu hii biashara hii inaweza kukuongezea hizi zeros. Naongea ukweli, lakini hii biashara ulianza ukiwa unatumia hizi zeros peke yake. Tena baada unataka uinuke na biashara ya maana ukiwa na hizo hizo zeros, it cannot happen. Ni lazima kama utajenga kwenda juu, hii nyumba foundation yake iteremshwe huku, base iteremshwe huku, huku, na ongeza zingine, ongeza zingine huku, koroga hapa base, koroga hapa base, koroga hapa base. Hii ndio time ya kutoa sacrifice na hauonangi matunda yake. Hauoni. Hiyo ndio time unafunga na hauoni matunda ya mfungo. Hii ndio time unamtumikia Mungu na huoni matunda. Wakati foundation hii itakuwa imejengeka, imekamilika na ikatokea hapa, wakati unajenga na hawa wanacheka, unasema unajenga ile ile. Ukifika hapa wanasema imefika hapa, hapa, wanaongea hapa, hapa, unasonga hapa, hapa. Hii nyumba inaweza jengwa ghorofa 20 kwa sababu ya foundation ya hapa. Sasa wewe unaweza kuniona hivi nasonga nasonga ukasema, Pastor Ezekiel, hii yako unafanyaje? Kwa sababu kuna sadaka ambayo natoanga sioni matunda yake. Na natoa alafu naongeza natoa. Kwa mfano kuna sadaka inanisumbua hapa, siambii mtu, kiwango kikubwa sana inanisumbua.
So ndugu, ukiacha matoleo utashuka, ukiacha ibada utashuka. Lakini utaona mwingine anasema, Pastor, nilikujanga hapa nikatoa sadaka nyingine. Karibu sasa. Lakini mtu anasaidika. Lakini
Mimi nilikuwako mtoaji sana. Lakini nilipokuwa mtoaji sana, kanisa ikaja pakasambaratika pale mbele.